Mimi nataka kuongelea maneno ya Linda Mwananchi. Na ni kuna siku nilishaisema hakuna kitu ya Linda Mwananchi. Hii kitu iko ni Linda Mashemeji. Si Linda Mwananchi. Hiyo ni Linda Mashemeji. Juu kwa saa hii mimi niko na senator wangu wa Nairobi anaitwa Sifuna. Sikizi yeye akisimama kwa mkutano anasemanga mimi ndio Sifuna. Wakienda huko nje wakiwa na akina BABU OWINO ndio wanasema sisi ndio, bado wanatumianga sisi ndio Sifuna. Linda Mwananchi siku hizi sisikii. Na wakisema Linda Mwananchi, kitu yenye ninajua juu mimi ni mtu wa one term, naona kidole moja, ninaamini mimi ni mtu wa one term. Lakini Linda Mwananchi hailindi sisi Wajaluo, Waluhya na wanini wa Kamba, hiyo inalinda Wakikuyu. Kwani Linda Wakikuyu, hii Linda Wananchi, hii inalinda kama ukiangalia BABU OWINO ameoa wapi? Kule Mount Kenya. Agri mwenye napenda analinda wapi? Linda yake ni gani? Ako na bibi anatoka wapi? Mount Kenya. Sasa hii ni kulinda masheme, kulinda watu wa Mount Kenya. Hii si kulinda wananchi. Hii ni kulinda wale mashemeji wa Mount Kenya. Juu kila kitu kitokelezea inakuwa ni Mount Kenya. Hata ukikuja governor ya Nairobi unapata Pauline Njoroge ndio deputy wangu. Unaona? Pauline Njoroge ni nani? Ni deputy wangu governor. Kwani kuulize, hii Nairobi hakuna Wajaluo? Hakuna Waluhya? Sasa ndio ikue kila kitu kifanyika ni Mount Kenya. Ndio kwa sababu nimerudia nikisema hii Linda Wananchi si hii Linda Wananchi yenye tulikuwa tunafuata tukisema Linda Wananchi, si hii Linda Wananchi iko mara mbili. Na hii mara mbili yake ni Wajaluo, Waluhya, Wakamba, watu wa Mombasa. Kuna Linda Wananchi yetu iko kando, lakini Linda Wananchi, kuna Linda Wananchi wa mashemeji, na hiyo mashemeji wenyewe wanajijua vizuri, wakiongezwa na BABU OWINO. Hiyo ndio kulinda mashemeji. Juu kwa Linda Wananchi kama inaenda kinyamaza. Saa hii tusikii. Saa hii tunasikia saa hii rally ilikuwa Linda Wananchi. Saa hii unasikia rally. Kama ni rally unasikia rally iko Mombasa. Iko nini? Machakos. Mara rally iko sijui Kisumu, tunarudi rally Kisumu. Sijui tuko na rally sijui, unaona? Sasa kumaanisha sisi wenye tunarudi tukisema Linda Wananchi, hii kitu ni linda mashemeji. Hiyo si kulinda wananchi, hii sasa ni kulinda mashemeji. Na mimi naambia Sifuna, ukijaribu kuingia kwa hii mnyororo ya huyu utaenda kuangamia pia wewe. Sasa hii unatembea ukitengeneza jina, unatengenezea mtu mwingine jina. Hata huyu mzee at least yeye tunajua, hata yeye kama ni governor huko, at least yeye anajua chenye anafanya, hata kama bibi yake pia ni Mkikuyu. Lakini kuna mwenye unatengenezea njia apite. Sawa Kenya, nyinyi pia kuweni na kufikiria. Sasa unaona ukipoza hata Sifuna unasikia sisi ndio Sifuna. Usikii kitu ya Linda Wananchi. Au usikii sasa ni sisi ndio Sifuna. Hiyo ndio slogan. Kama wewe ni Linda Mwananchi, wewe si Linda Mwananchi, wewe ni Linda Shemeji. Sasa hakuna jina nini Linda Wananchi, sisi ndio Sifuna. Linda Mashemeji, tunajua wenye wanalinda mashemeji wako huko wamekaa, wanangojea watengenezewe wakule. Hata hapa walitengenezewa na Raila Amolo Odinga. So walitengenezewa hapa wakapata MP. Kishapata MP wakakuwa vichwa ngumu, wakamgongea meza. Raila amekufa akiwa na machungu na kukongewa meza. Sasa Linda Mashemeji, jipangeni na Linda Mashemeji. Na sisi, mimi ndio Sifuna, nibaki na jina Linda Sifuna. Bora mimi sitapatiwa, sitalipiwa rent na mtu.
Sitalipwa, nitang'ang'ana tu peke yangu. So mimi naambia tu Wakenya wenye mnafuata watu mkisema linda wananchi, mjiulize saa hii ukiposti kitu inasema aje, sisi ndio Sifuna. So mkienda mikutano sisi ndio inakuwa one term. Ama unasikia sisi ndio Sifuna akiwa Bungoma unasikia mimi ndio Sifuna.
Na hii Pauline Njoroge si aliletwa na Uhuru kwa kesi ya Raila, mbona ako hapa?
So mimi nataka tu kusema hivi. Mimi maneno ya kuambia mtu ati mimi nilinda mwananchi, mimi nilikuwa nafikiria linda mwananchi na nilinda mimi. Lakini ukiangalia kina Pauline Njoroge, wakina Pauline Njoroge, hiyo kikundi Babu Owino, hiyo kikundi mkiifuata vizuri mtajua mahali ilitokea. Kwanza huyu Pauline Njoroge alilitoka sijui na Raila, I think so.
Uhuru ndiye alimpeleka. Uhuru alimpeleka kwa Raila kama spy.
Mimi najua hivyo. Hata kama Uhuru ndiye alimpeleka kwa Raila, walikuwa wamejua chenye wanafanya. Juu Mkikuyu anajua mahali penye anatumia mtu. Sasa wameshamleta hivyo, alafu sasa Pauline Njoroge naye achukuliwe, yeye ako kama yeye sijui Pauline sijui ako kama spy kwa hiyo nini? Kwa hiyo chama ya ODM. Ako kama spy kwa hiyo nini? Kwa hiyo hata hii nini group ya Linda Wananchi, ako kama spy. Hiyo information zote zenye hao wanafanya wale wengine wanapa. Huyu ni spy. Uhuru ndiye alimpeleka huko. Ndio kwa sababu unasikia ati Babu Owino akiwa governor, ati yeye akuwe nani? Akuwe deputy. Akishakuwa deputy. Na huyo Pauline Njoroge ni mchanja. Utasikia wanaimbicha, anaambia Wakikuyu. Sijui nini nini nini. Nasikia mswada inapelekwa kwa parliament. Tunaimpeach Babu Owino. Deputy wake anarudi hapa anakuwa governor. Amtumia akili, ndio kwa sababu naambia hii ni Linda Mashemeji. Pauline Njoroge ni spy. Bila kumficha ni spy. Mwenye ana support aende ajinyonge. Ni kama nimeongea vibaya, enda ujinyonge bado. Bora unilishi. Na hata huyo mwenye unafikia naongelea na nilishanga, anilishi 1500 yake yeye aende apatie wale wenye wako na njaa mingi. Wakule. Wenye wako na njaa mingi. Aende. Mashemeji unapata saa ile vitu zinafanyika za maana. Nyinyi mwenye mnasema mko kwa hii Linda Wananchi, hakuna kitu tunapata, lakini unapata Linda Mashemeji ndio wanapata. Ile wakati yenye alikuwa sijui ilikuwa Kameme FM. Ndio nikaanzia hapo nikajua hii ni Linda Mashemeji. Ameenda sijui ile Kakamega ama nini. Anapiga simu anatuma do. Anapiga simu. Vile tulipiga mdomo, ndio akaenda sijui Ramogi. Akaenda Ramogi. Sijui ilikuwa Ramogi ama Lolwe sijui gani. Ndio akapiga simu. Na tena kupiga simu, kumbe ako na watu wake wenye alipigia simu, akawatumia tena pesa ikarudi tena kwa mfuko yake. Bro, nyinyi bwana endeni hata mfanye kazi, mwende mlipiwe, mwende mjende hata mjenge. Hii Linda Shemeji, Wakikuyu watafaidika, nyinyi mtaendelea kulia. Mtasema Ongili, mtasema sijui doctor, mtasema sijui pilot, mtaongea yote. Lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mtaumia. Mimi hata uzuri mimi mbunge wangu ako huko ushago. Mimi hata sasa nikitoka nikienda huko naweza muongelesha. Lakini mtu mwenye analinda watu wake, nataka utaka ukuwe na mtu. Ndio kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa na akili. Ndio kwa sababu watu kuona watu walikuwa wanamfuata, at least walikuwa wanamfuata akijua huyu mtu anatoka, bibi yake anatoka mahali fulani, kitu kitoka inakuja hapa. Nikuulize, utapanda gari ngapi? Hata utapanda gari ngapi ndio kuja hapa Mount Kenya usaidike? Kuona bwana, hii Linda sisi mimi ndio Sifuna, Linda Mashemeji ni ya Wakikuyu, Babu Owino huko.